Ameonyesha sura ya makasiriko, huenda anataka kumwadhibu mtoto kwa bakora kali. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh brother.
Mwanangu, leo umekuwa tempa.
Nimekuwa tempa na nimelia, sijawahi kulia kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Kipi kimekuliza baba?
Uongozi wangu ni mbovu.
Lakini si ndio mmechagua?
Mimi sijamchagua Mangungu, walichaguana wenyewe. Sisi hatujamchagua Mangungu. Kuna sehemu tuliweka kura zetu zikapinduliwa.
Kwa hiyo unadhani matokeo haya yanasababishwa na uongozi wake?
Ndiyo, ni uongozi wenyewe, sio timu. Timu sio mbovu. Timu ina ubovu gani? Nitajie wewe mchezaji wa Azam ambaye ni bora kuliko Chama, Aiza ni bora kuliko Saido. Nitajie wewe, ila nikiongea nitaonekana basi.
Kwa hiyo unadhani viongozi wao wanafeli wapi?
Viongozi wetu wamekwama.
Wamekwama wapi?
Wamekwama, wamefeli.
Wewe unahisi shida ni nini?
Shida ni uongozi. Mo asipokuwa mjanja, hawa wanaoajiri wanampiga piga sana. Mo ajanjaruke.
Kwa hiyo unahisi kuna haja ya kuitisha mkutano?
Sioni umuhimu wa kumwacha Akpani, unaleta Sawadogo. Sioni umuhimu wa kumleta kocha mzungu, unamwacha Guardiola mnene. Kuna umuhimu gani?
Kwa hiyo unahisi kocha anaweza pia naye anastahili kuondoka?
Sasa salileta na uongozi, kwani kocha nani alimleta? Si uongozi wa Simba?
Kwa hiyo unahisi anastahili kuondoka?
Baba, hata kesho. Hata kesho. Hata kesho sisi aondoke tu.
Kocha Lakini leo kawapa pointi moja.
hatuna hasara. Ya nani?
Sare.
Mimi blaza, kwa mara ya kwanza sijawahi kutoka Simba ikicheza. Nimetoka ndani ya dakika 85. Hata goli lenyewe sijui hata nani alifunga.
Kwa hiyo unahisi changamoto ni nini?
Ndio maana nimekwambia ni uongozi mbovu.
Je, bila ya uwepo wa viongozi unadhani Simba inaweza ikaenda mbele?
Blaza, unaweza ukawepo kiongozi, ila sasa inatakiwa na viongozi wenzio ambao wana akili timamu, sio wala kina Mangungu. Wanatusaidia nini?
Lakini nyie si ndio mmesema uongozi huu ni uongozi imara ambao utafikisha katika nchi ya ahadi?
Mangungu kawekwa na mtu, kuna viongozi ambao tuliowachagua sisi kama wana Simba.
Kwa nini haya yaibuke baada ya kupata sare hii?
Sio kwa nini yaibuke. Sisi tumetoka kufungwa game mbili. Blaza, mpira kokote kule, hata mwana Simba yoyote yule anajua. Tumetoka kufungwa goli mbili. Matumaini yote viongozi wetu, timu yetu leo ilitakiwa leo tushinde, ili mradi watuaminishe. Hata gemu ya Vipers kama tukifungwa tuje kwa wingi mechi ijayo hapa kuja kuwa support Simba na Vipers. Tayari tutakuwa tushapozeka moyo na hii Azam. Sasa wewe unatoa sare, unategemea nini?
Unahisi baada ya matokeo haya nyie kwa hiyo morale ya kuja uwanjani hamtaki kuja?
Sisi mashabiki ambao tumechagua timu yetu tutakuja uwanjani, au sio? Wapo mashabiki ambao watakuja. Mimi sijavaa jezi Yanga, au sio? Mimi nawaambia watu, mimi hapa nimepewa jezi, nikawaambia ni mimi, nisikilize. No, lazima uambie. Tatizo watu huwa hawaelewi. Mimi nimekuja kuangalia mechi ya Yanga, au sio? Haya mwana Yanga, lete clip, kwani nimeongea maneno gani? Haya nitafuteni kama mnaona nimewatukana aidha nimewakera. Hamna, au sio? Nataka nikwambie. Subiri, wamenipa jezi, au sio? Nikaipokea kwa sababu mimi wana Yanga nawajua wana ugomvi, au sio? Lazima waheshimu watu kwa sababu upo kwenye shughuli ya watu. Mama nipe, lakini mimi tabaki Simba, lakini jezi yao walichukua. Sijaichukua jezi yao. Walichukua jezi kama maonyesho.
Turudi huko. Mtani amekupiga gap la pointi 8. Unadhani ubingwa msimu huu mnachukua?
Uwezo ukachukua kombe. Kwa pointi gani?
Mmekosa.
Tushakosa vyote.
Yaani mmekosa vyote.
Vyote.
Mmesalenda.
Tumesalenda.
Mnakamilisha ratiba.
Ni ratiba tu kilichobaki.
Kwa hiyo klabu bingwa basi.
Sasa wewe utafuzu kwa nani?
Kwa hiyo klabu bingwa basi.
Sasa kama Uloya anakuja kwako anataka sare, utashinda kwa nani sasa?
Kwa hiyo kwa maana hiyo kote mmeloa.
Tumeloa ndio, lazima tukubali.
Yaani Yanga ni bora kwa msimu huu.
Yanga ni bora, lazima waheshimu. Hata siku ile mimi nimewaambia, tatizo washabiki wengine huwa wanaacha kuangalia mtu anavyoelezea timu yake na timu nyingine. Yanga ni bora, imekamilika kila idara, huwezi kabisa. Na ndio maana kukuonesha advertise ile mechi anakuwekea Aziz Ki bench. Fesali hapo hayupo. Hawana wasiwasi na timu yao. Timu yetu tumekwama, na wanaotukwamisha sisi ni viongozi. Hao ambao wanakuambia mimi Simba, mimi hakuna mwana Simba, iwe VIP iwe mzunguko, hakuna mwana Simba asenijua mimi ni Simba. Brother, nakili nilikuja kwenye mechi ya Yanga na TP Mazembe kuja kuangalia mpira. Wana Yanga kabla ya game kuanza walitaka wanipige hapo, nilikaa. Lakini kuna wana Yanga wakanikingia kifua. Walivyonikingia kifua, baadaye Kuna mashabiki, unajua kuna mashabiki wana force. Bwana vaa jezi, vaa jezi. Lazima ushike, kuogopa kupigwa kwa sababu kwani mpira si furaha bwana. Sasa mtu anakuambia uitaka kuhamia Yanga. Muulize kwenye ile clip nimeongea nini?
Shukrani sana.
Jezi unanipa lakini sasa siwezi nikahamia Simba, siwezi nikahamia Yanga.
Shukrani sana.